Karibu mtazamaji wa Taarifa.com katika moja ya mazungumzo ambayo nitakwenda kufanya hivi sasa na mwanamama au tuseme mwanadada ambaye kimsingi ameamua kujiajiri kwa shughuli za kuendesha bajaji, kwa maana kufanya usafirishaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hapa panafahamika kwa jina la LAPF, ndio kituo maarufu sana, na nitazungumza naye kuhusiana na shughuli hizi ambazo anazifanya, pengine ilikuwaje kuwaje mpaka akaingia katika shughuli za usafirishaji. Kaa nasi pamoja, mimi naitwa Nazari Mkude, host wa shughuli hii. Anazungumza naye na dada hapa, atajitambulisha pengine jina lake anaitwa nani. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Ana.
Ana. Ana nani?
Ana Shukuru Mbo.
Ndio. Hebu watazamaji wanataka kuweza kufahamu na kuweza kuona namna ambavyo pengine umeingia katika shughuli ya usafirishaji wa abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupitia chombo hiki cha bajaji. Pengine ilikuwaje kuwaje mpaka ukaingia katika shughuli hii?
Kwa kweli mi nilianzia tu kwenye nilikuwepo naendesha gari Land Cruiser, alafu baadaye ndo nikaamua kuendesha bajaji.
Ndio. Hii gari Land Cruiser ni ya serikali au?
Hapana, haikuwa ya serikali.
Ndio. Na una leseni kabisa?
Ndiyo, leseni ninayo.
Unayo. Sasa hebu tuambie ilikuwa ni mwaka gani, pengine mtazamaji anataka kuweza kufahamu.
Kwanza kuendesha gari nilianzia 2019.
2019. Ambao ni mwaka juzi. Naam. Wewe umeolewa bila shaka?
Hapana, sijaolewa.
Unaishi mwenyewe?
Ndiyo.
Ilikuwaje kuwaje mpaka sasa ukatoka kwenye kuendesha gari na ukaja kwenye bajaji?
Niliona tu bora niwe tu na ninunue chombo changu ili niweze kufanya shughuli za hapa na pale za usafirishaji abiria.
Ndio. Ndio. Na umenunua mwenyewe kwa pesa yako au umechukua mkopo labda sehemu?
Ndiyo. Hapana, sijachukua mkopo.
Ni hela yako mwenyewe. Una familia?
Hapana, na wadogo zangu, naishi na wadogo zangu.
Unaishi na wadogo zako?
Ndiyo.
Naam. Pengine kwa mwanamke ambaye hivi sasa anatutazama au pengine mwanaume ambaye anatutazama hivi sasa, ilikuwaje wewe, pengine ilikuia ugumu kiasi gani pengine? Ukiangalia kwenye kituo pengine zaidi ni wanaume ndio ambao wanashughulika na shughuli hii. Pengine siku ya kwanza wakati unafika hapa kituoni ilikuwaje? Wakati unaendesha na chombo chako?
Ilikuwa tu kawaida, maana si nilikutana na wenzangu na mama mwenzangu alinipokea. Basi tukaendelea kuingia kwenye shughuli hii. Maana nilimkuta mama ndo alinikaribisha. Basi
Na wanaume pengine wanakuchukuliaje hapa?
wanaume wa hapa anachukulia tu kawaida kama tu ndugu yao, kama dada yao, basi shughuli zinaenda.
Lakini wakati wa makozi yako ulikuwa unafikiria kama unaweza kuingia kwenye shughuli kama hii?
Sijawahi kufikiria. Lakini baadaye nilipokuja kuona, maana nikipita huko barabarani naona mama wenzangu wengine wana bajaji wanaendesha, basi nikasema na mimi naweza, nitoke kwenye gari niingie kwenye bajaji.
Ndio. Kwa hiyo baada ya kumuona mwanamama mmoja anaendesha na ukasema mimi kumbe naweza nikaendesha bajaji.
Na mimi kumbe naweza kuendesha bajaji.
Ndio. Kwa hiyo ushawishi ndio umekufanya wewe umeingia huko.
Ndio.
Ndio. Na familia inakuchukuliaje pale nyumbani?
Familia inanichukulia tu kawaida tu yani.
Kawaida kivipi? Na maana pengine yani ana unaendesha bajaji. Kwa nini usingekuwa labda mama ntilie au usingeajiriwa kwenye kampuni fulani?
Wanafurahia, wanasema kama mwenzetu unaweza kuendesha bajaji basi hata sisi tunaweza. Hamna kazi ya mwanamke wala ya mwanaume. Kwa hiyo zote zinawezekana.
Na pale nyumbani wapo kina dada ambao kama wewe hawana shughuli yoyote au wanafanya shughuli nyingine?
Wapo wana shughuli zao.
Wana shughuli zao.
Ndio. Lakini wakiniona na mimi nina shughuli yangu, kwa hiyo huwa wanafurahia sana.
Ikatokea ukapata mwanaume akakuoa, alafu akakwambia bwana, shughuli hii mama watoto naomba uiache. Wewe utakuwa unakaa nyumbani hapa pengine unapika pika nini?
Hapana, siwezi kuacha.
Sasa ndio akasema bwana, mimi nataka wewe usifanye hii shughuli.
Namwambia kama unataka mimi niendelee na shughuli zangu, kama hutaki basi.
Kwa hiyo unapambana na hali yako.
Napambana mwenyewe na hali yangu basi.
Kwa hiyo wewe hutaki kuendeshwa ina maana.
Mimi sitaki, nataka nijiendeshe mwenyewe.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Sasa ndio umepata bwana namna hiyo, ndio anakuambia mimi ili tuweze kuishi pamoja, mimi nitakuhudumia, nitakufungulia labda duka, nitakufanyia biashara fulani, lakini nataka mke wangu hii shughuli acha kwa sababu unachelewa kurudi nyumbani.
Hapana, hii ndo kazi yangu, ndo naipenda. Na mimi huwaga sichelewi kurudi.
Sasa Ndio, unawahi kurudi.
Saa 11 naondoka, nafunga kazi.
Kwa hapa Dodoma mjini una kazi gani?
Nakaa maeneo ya Nane Nane kule Nzuguni.
Nane Nane Nzuguni. Kwa hiyo unaipaki nyumbani chombo au?
Naipaki nyumbani.
Unaipaki nyumbani. Naam, kwa wanawake ambao hivi sasa wanakuangalia wakina dada, si ndio? Wanakutazama. Pengine unawaambiaje kuhusiana na swala zima la mwanamke pengine kujishughulisha na shughuli zingine tofauti na wanaume wanavyofikiria?
Kwa kweli kwa sasa hivi hamna, tuseme hamna shughuli ya mwanamke wala ya mwanaume, zote zinawezekana.
Hata mpaka zege.
Hata zege inawezekana, hata wanawake tunaweza kubeba.
Wewe ushawahi kufanya kazi ya zege?
Sijawahi, lakini naweza kufanya.
Unaweza kufanya. Pengine mtazamo kwa mwanaume ambaye anatutazama hivi sasa, anasema huyu dada mimi nataka nimuoe, lakini sasa tayari ana maisha yake. Inakuwaje hii? Hii inakuwaje? Inakuwaje? Mara anakuwa na wasiwasi, huyu dada kweli naweza nikamuoa tukaishi pamoja kwa sababu yeye ana shughuli yake. Inakuwaje, unamwambiaje? Wenye mtazamo wa tofauti unawaambiaje?
Mtazamo si mkikubaliana basi, maana si mnaweza mkakubaliana kwamba wewe una shughuli yako, unafanya kazi yako na mimi nafanya kazi zangu, basi maisha yanaenda.
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi wewe ina maana unaweza ukaendesha familia nini, watoto wakala nini na vitu kama hivyo.
Mimi naendesha familia.
Ndio. Lakini sasa hivi una mtoto?
Mimi sina mtoto.
Bado uko mwenyewe sasa hivi.
Naishi tu na wadogo zangu basi.
Kwa hiyo jimbo liko wazi. Jimbo liko wazi? Sasa watazamaji wanataka kujua jimbo liko wazi au liko wazi?
Lipo wazi.
Kwa hiyo fursa bwana. Baada ya mabachela ambao mjaoa, dada anasema jimbo liko wazi. Hebu sasa tuache hayo. Tuzungumze kuhusiana na namna ambavyo unatoa huduma. Sana sana wateja wako ni wakina nani? Ni wanawake au wanaume ambao mara nyingi wamekuwa wakitaka kuwapeleka sehemu fulani?
Mi kwa kweli mteja yoyote, mwanamke, mwanaume, wote akija tunaenda nampeleka.
Na labda kuna ile tunasema kuna mfumo dume, labda ukimpakia labda mwanaume, wewe dada bwana endesha haraka haraka, mbona nicheleweshe, mimi nataka kuwahi. Hizi mambo unakutana nazo, labda changamoto ambazo katika shughuli zako, yani changamoto zile za kila siku katika shughuli zako hizi unakutana nazo, labda pengine kukunyanyapaa na vitu kama hivyo.
Kwa kweli hizo bado sijakutana nazo. Bado sijawahi kukutana nazo.
Kwa
Sijui kwa mbele kama nitakutana nazo.
hiyo wanakupokea tu kama
Wananipokea tu kama wanavyowapokea wanaume wengine, na mimi wananiona kama vile vile, na mimi ni mwanamke.
ndio.
Kwa hiyo basi
Na wakina dada pia nao wanakupokeaje?
wananipokea wote, wananipokea vizuri tu kama dada mwenzao kaamua kuingia kwenye kujishughulisha, basi
Fresh tu. Na kuna yale maswali maswali ya chini chini, pengine dada ilikuwaje kwaje mpaka ukaingia huko, wakuulize pengine wakina dada wenzio.
wananiuliza, naambia ndo hivyo. Niliamua tu mwenyewe niingie kwenye kazi hii basi.
Mimi nikikutazama na kuona kama ni mpole mpole hivi, hujachangamka sana. Pengine hapa kituoni yani unataka uwe yani mtu dereva wa aina gani, uchangamke changamke au uwe mpole mpole, labda mazingira ambayo wewe umeyaona hapa. Inakuwaje? Afu umekuwa mpole sana.
Amna, ndio hivyo. Ndio hivyo, sio mpole.
Sio mpole. Umechangamka.
Ndio.
Hebu changamka kidogo basi, wakaribishe wateja watu. Watazamaji wataka kuona unavyokaribisha wateja.
Naambia jamani, karibuni. Karibuni bajaji, wanakuja wanapanda tunaenda.
Ndio. Kwa
Mwingine labda anaweza tu akawa anapita asema asante dada.
Na sasa hivi wateja wako wameshakuzoea.
Wameshanzoea.
Kwa wanakupigia sawa, ana samahani naomba uje Sabasaba hapa. Unakwenda nini safi.
Naenda nachukua, basi nipeleke sehemu fulani tunaenda.
Lakini kwa mara ya kwanza wakati unaingia barabarani, ni changamoto ipi ambayo ulikutana nayo?
Changamoto ni hizi tu za kawaida, unakuta mwenzako anakuja mbele yako, basi we unakuwa mpole. Yani cha maana barabarani kuwa tu mpole. Akitaka kukupita we mwache apite. We kuwa tu mpole ili ubaki kuwa salama.
Huwezi kumkemea, labda pengine anataka kupush kidogo hivi. Unaga hiyo kitu.
Hapana.
Unatulia, unakuwa mpole. Kabisa kabisa. Na matrafiki labda njiani hawakusumbui sumbui?
Hawanisumbui. Hawanisumbui.
Hawajawahi kukuomba hata 2000, 3000?
Hapana, hajawahi.
Unapita tu. Sasa pengine swali la mwisho kabisa. Si ndio? Swali la mwisho. Unawaambiaje wanawake ambao pengine wana mtazamo labda kazi hizi za wanaume na hizi kazi za wanawake? Unawaambiaje?
Mimi nawaambia tu Nao kama wakitaka waingie, maana hamna kazi za mwanamke wala za mwanaume. Mimi naambia tu wajishughulishe tu, yani kazi yoyote inawezekana. Na kitu chochote ukiwa na nia nacho kinawezekana. Kikubwa tu muombe Mungu basi akusaidie, chochote kile unachotaka kinawezekana.
Swali la pengine la kizushi, kwa siku unaweza ukaingiza shilingi ngapi? Kwa mahesabu tu ya kawaida ya chini. Ya chini kidogo.
30,000, 35,000.
Kwa siku moja.
Bwana, kwa majina naitwa Fadhili Linus Kibodia, ni mkazi wa hapa Dodoma mjini. Naam.
Na pengine dada Ana mnamchukuliaje hapa kituoni?
Bwana, dada Ana tunamchukulia kama binadamu mwenzetu, mfanyakazi mwenzetu, kutokana na wanawake wengi wanafanya mambo yasiyoeleweka eleweka, lakini kwa dada Ana ni mwanamke ambaye anajitambua kwa kweli. Tunamchukulia kama mfanyakazi mwenzetu. Ndio.
Na siku ya kwanza pengine wakati anakuja kituoni hapa ilikuwaje?
Siku ya kwanza wakati anakuja kituoni alikuwa ni mtu mkimya sana, yani kiasi kwamba mazoea, yani yale mazoea. Lakini sisi tulimuondoa hofu, tukamwambia bwana, sisi tushirikiano upo kama kawaida. Tulitambulishana majina, bwana karibu bwana, ndio changamoto za kazi hizi utazokutana nazo zozote, utapambana nazo tu, lakini cha msingi we piga kazi. Maneno kwa binadamu ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo tulimpokea tu kama mwanaume mwenzetu, lakini ingawa ni jinsia viwili tofauti. Ndio.
Na ushirikiano mnauonaje?
Ushirikiano sisi na yeye upo. Ushirikiano upo, ina imagine imetokea tatizo huko alipo. Kama natolea mfano hapa, alipata tatizo huko alipo, alipata ajali kidogo. Ilifika kipindi tulipeana namba kabla ya hapo, bwana, likitokea tatizo usisite kutujulisha. Kwa hiyo anatujulisha, tunaenda tunatatua matatizo ya hapa na pale. Amekoruzwa na magari huko kwa sababu bado hana uzoefu na barabara. Tunampa ushirikiano tu wa kutosha.
Mtazamaji wa Taarifa.com, kama ambavyo tumezungumza na Ana, ambapo yeye amejishughulisha katika shughuli za usafirishaji wa abiria kwa maana kwa kutumia bajaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tumemsikia mengi amezungumza kuhusiana na namna ambavyo anashughulika na shughuli hii. Kubwa zaidi alichosisitiza ni kwamba wanawake wanatakiwa wasiwe na mtazamo hasi kwamba shughuli fulani ni za wanaume, labda shughuli fulani ni za wanawake. Kwa hiyo wanawake au wanaume wanatakiwa wajue kwamba kila shughuli inaweza ikafanywa na mwanamke. Kwa hiyo mtazamo kusema kwamba shughuli hii ya mwanaume au shughuli hii ya mwanamke, basi hiyo inakuwa haipo. Na amezungumza vitu vingi, na anasema bajaji hii ni ya kwake na amenunua kwa kutumia pesa zake, na kwa siku amenimegea siri kwamba kwa siku anatengeneza mpaka 35,000. Kwa hiyo unaona kabisa inamlipa kabisa biashara ambayo anaifanya. Mimi naitwa Nazari Mkude na endelea kufuatilia Taarifa.com kwa taarifa nyingi zaidi ambazo zinaendelea katika ulimwengu huu wa habari.